Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha uqimati salat, itakapokimiwa swala, fala taatuha tasauna, musiendee swala hiyo hali ya kuwa mnakimbia, mnaenda haraka haraka. Waatuha tamshuna, iendeeni swala hiyo kwa utaratibu. Alaikum sakina, ni juu yenu kuwa na utulivu katika kuendea swala. Fama adraktum, kile mtakachokikuta, fasallu, swalini. Wama fatakum, na kile mtakachokikosa, fatimu, kitimizeni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho. Mtu anapokuwa anaenda kuswali, jambo la kwanza lazima mtu awe na utulivu. Wewe unaenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe na utulivu, lazima uswali kwa unyenyekevu. Wale wanaokwenda misikitini kuswali kwa jamaa, pale wanapokuwa wametoka kwenye kutawadha au ndo wameingia msikitini, wakawakuta watu labda wako katika rukuu, wako katika hivi, musiende mbio, hakuna sababu ya kukimbilia. Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri. Wewe kile utakachokipata kifuate, na Allah subhanahu wa ta'ala atakukamilishia kama kwamba wewe umeswali swala yako kamili. Lakini usiende mbio ukakosa utulivu, ukakosa unyenyekevu, utakuwa huifanyi ibada ya swala katika njia zinazotakiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu na unyenyekevu katika ibada yetu ya swala na nyinginezo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.